Ya leo ilikuwa siku ngumu kuingia kazini au kutekeleza shughuli zao za kila siku katikati ya jiji la Nairobi. Maafisa wa usalama wakihofia machafuko ya maadhimisho ya siku ya Sabasaba waliweka vizuizi katika barabara kuu zinazoelekea katika jiji kuu la Nairobi. Mwandishi wetu Joash Onsare amelitupia jicho swala hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Maelfu ya wafanyakazi waliokuwa wakielekea katikati ya jiji la Nairobi kwa shughuli zao za kila siku walikwama katika vituo mbalimbali vya mabasi baada ya barabara za kuingia jijini kudhibitiwa vikali.
It was so unfortunate that tunaamka tunapata residents wetu hawawezi enda town. Yet this day it wasn't unajua hata serikali yenyewe haikuita press ikainform watu, hapana, msitokee, hakuna kazi leo.
Vizuizi vilivyowekwa na polisi kwenye barabara kuu zinazoingia Nairobi vilitatiza usafiri kwa abiria na madereva kwa kiwango kikubwa.
Nimetembea kutoka Muthaiga mpaka huku town juu gari yenye tumekuwa nayo imeshusha Muthaiga ikasema haifiki town, inaogopa.
Maafisa wa polisi walishika doria katika maeneo ya kuingia jijini yakiwemo Allsops kwenye barabara kuu ya Thika, barabara ya Kiambu, Waiyaki Way, Mombasa Road na ile ya Ngong Road.
Yenyewe security nimeona iko sawa. Shida ni watu wamekuwa na uoga.
Kila gari na pikipiki iliyokuwa ikielekea jijini ilisimamishwa na kukaguliwa. Polisi wanasema operesheni hiyo ilikuwa na lengo la kuwazuia wahalifu wanaodaiwa kujipenyeza kwenye maandamano kama ilivyoshuhudiwa katika maandamano yaliyopita.
We decided to do that so that we control the access. We do not deny anybody, but we control the access after screening and sieving and verification, we release you.
Huduma za usafiri wa umma pia ziliathirika pakubwa. Matatu nyingi zilisitisha safari za kuelekea Nairobi na kuishia katika mitaa ya Nairobi, kaunti jirani za Kiambu na Kajiado.
What they should do is that they see where they have the security officers wakae study by in case of anything. Sasa wakuje wafanye nini? Watulize amani.
Tunaomba tu whoever who is controlling hawa polisi wafungie raia kuenda kazi zao town, wafungue barabara.
Wengi wa Wakenya waliofeli kufika katikati ya jiji la Nairobi kwa shughuli zao za kila siku wamevitaja vizuizi vya maafisa wa polisi kuwa kero. Swali ambalo wengi wanajiuliza ni je, vizuizi hivi vya polisi vitakuwepo wakati wa maandamano au mambo yatabadilika? Joash Onsare, TV47, eneo la Kangemi, kaunti ya Nairobi.
Bila shaka kazi hiyo safi yake Joash Onsare inanipa pia nafasi kukuuliza swali hili: ulikuwa wapi siku hii ya Sabasaba? Na je, ulipatana na yale ambayo tunaelezea katika taarifa zetu? Maanake mimi kuingia jijini Nairobi siku hii ya leo nilikupeana kipande ama kitambulisho kuelezea ninaelekea wapi, kitambulisho cha kazi. Mimi kama Mkenya yeyote yule, na miji yote nchini ilikabiliwa